أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وبعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuchukua fursa hii kwa muda huu mdogo sana ambao nimepewa na mabwana wakubwa, angalau na mimi nizungumze chochote nikiwa kama mshika viatu vya mabwana wakubwa. Wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masahaba wa mtume Muhammad sallama walikuwa wakimpenda sana mtume, lakini hata ilifikia hatua watoto wadogo na wenyewe walikuwa wakimpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hem, tumwangalie Anas bin Malik. Anas bin Malik akiwa bado mdogo sana, moyo wake ulikuwa ukimpenda sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akitamani kutoka katika sehemu moja kwenda katika mji wa Makka kwa ajili ya kumuona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo akiwa mtoto mdogo kabisa. Lakini wakati Nabii Muhammad sallama amefunga safari ya kutoka Makka kwenda katika mji wa Madina, hapo ndipo ambapo Anas bin Maliki alikuwa akitamani sana baada ya kusikia taarifa ya kwamba anakuja Nabii Muhammad sallama katika mji wa Madina. Moyo wake ulitamani sana kwa kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emfikiria huyu akiwa ni mdogo sana, Anas bin Malik, mtumishi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haitoshi hiyo, lakini katika upande wa maswahaba ambapo walikuwa ni watu wazima, wana akili zao, walikuwa wanapenda sana kwenda kwa Mtume Muhammad sallama, hata walipokuwa wakisikia jambo la aina yoyote kwamba limetokea. Mathalan, mfano Muadh bin Jabal alikutana na Anas bin Malik, akamuuliza Anas bin Malik akamuuliza, ya Muadh bin Jabal, umetoka wapi muda huu wewe? Asubuhi hii umetoka wapi wewe? Akamwambia, nimetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, je, umesikia nini kutoka kwa Mtume? Unaona mafundisho haya. Umesikia nini kutoka kwa Mtume? Akamwambia, nimesikia kwa Mtume Muhammad sallama amesema, yoyote ambaye atakayesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo ni mtu wa peponi. Wakaachana kati Anas bin Maliki na Muadh bin Jabal. Anas akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia Mtume kwamba nimemsikia Muadh bin Jabal baada ya kukutana naye akaniambia kwamba umesema wewe, yeyote ambaye atakayesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Haya maneno ni kweli? Nabii Muhammad sallallahu akasema sadaqta Muadhi, Muadhi amesema kweli kabisa. Kwa hiyo katika kipande hiki kidogo ambacho tumepata fursa hii ya kuzungumza machache sana ambayo ni miongoni katika mabwana wakubwa kutufundisha sisi ambao ni washika viatu. Tumewasikia mabwana wakubwa wakizungumza hivyo na sisi tunanukuu katika maneno yao. Kwa hiyo maswahaba wa Mtume Muhammad sallama walikuwa wakipenda sana kwenda kwa Mtume, walikuwa hawalali wao isipokuwa wanafikiria asubuhi ni kitu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atakachokuwa amesema. Lakini chochote kilikuwa kikitokea katika maisha ya Mtume, ilifikia hatua maswahaba walikuwa wanaenda kumwambia Mtume chochote kilichokuwa kinatokea katika maisha yao, walikuwa wakienda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, mfano moja katika masiku Mtume alikuwa akigawa ngawila, ngawila akigawa na penyewe ngamia na nini, ngamia 10 anampa huyu, ngamia 5 anampa huyu, ngamia 20 anampa huyu. Miongoni katika wale masahaba baadhi yao mmoja wao akasema, inna hadhihi alqisma ma udila fihi, hakika mgao huu ambao aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa hauna uadilifu ndani yake.
Yale maneno yalikuwa ni mabaya sana yale, lakini wale wakamwambia ni kwa nini? Akasema kwa nini mtume anagawa ngamia watano anampa huyu, 10 anampa huyu, 20 anampa huyu. Miongoni katika maswahaba wakaenda kumfikishia habari hizi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufikishiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hizi habari, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainama chini kwa muda mrefu sana, na kisha akanyanyuka akasema, faman ya'dil in lam ya'dil Allah wa rasul, ni nani ambaye anaweza kuwa mwadilifu kama si Mungu na mtume? Kama Mungu na mtume hawakuwa waadilifu, ni nani ambaye anaweza kuwa mwadilifu? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainama kwa chini mpaka maswahaba wakaogopa sana kwa kuona huenda ikashuka aya miongoni katika aya ya kuweza kuwapa adhabu wale ambao wamezungumza na wale ambao wamesikia yale maneno wakati mtume akiambiwa kwamba yeye si mwadilifu. Aliponyanyuka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunyanyua uso wake akasema, faman ya'dil in lam ya'dil Allah wa rasul, nani ambaye anaweza kuwa mwadilifu kama si Mungu na mtume? Kama Mungu na mtume hawakuwa waadilifu, ni nani ambaye anaweza kuwa ni mwadilifu? Fasakata zamani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatulia tena, akainamisha kichwa chake chini, alafu kisha akanyanyuka akasema, Allahumma ilhamu Musa fa innahu udhiya akthara minni, e Mwenyezi Mungu mrehemu Musa, hakika ya Musa maudhi aliyoudhiwa ni makubwa sana kuliko ni haya ambayo naambiwa mimi si mwadilifu. Kwa hiyo tunaona kana kwamba maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wakimpelekea yale ambayo yenye kuwatatiza wao katika maisha yao kwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mtume atoe ufafanuzi katika baadhi ya mambo ambayo yanawahusu katika maisha yao ya dini na dunia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni katika waja waliokuwa heri, lakini vile vile kama nitakuwa nimeteleza katika baadhi ya uzungumzaji wangu kuna makosa yangu, basi mabwana wakubwa wako hapo watarekebisha. Mimi ni mwanadamu na mimi bado ni mwanafunzi, bado nashika viatu vya mabwana wakubwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surur bin Salim bin Haris Aktobi ni Mwanza.